Mheshimiwa sana Padre Deogratius Matiika, naibu wa Baba Askofu, kwa ajili ya kuainisha mipaka ya parokia hii mpya. Karibu Baba BG.
Mhashamu Baba Askofu wetu Ludovick Joseph Minde, waheshimiwa mavikari, masinyori, ndugu zangu mapadre, watawa, wapendwa wachungaji mlioko huku, wapendwa wageni wetu, pamoja na viongozi wa halmashauri walei parokia Mtakatifu Antoni wa Padua Mbahe pamoja na parokia hii mpya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni kawaida yetu Baba Askofu wanapoizindua parokia, basi tuweze kuweka bayana mipaka ya parokia hiyo. Baada ya kukaa kwa mara kama tatu hivi na uongozi wa parokia hii mpya, tuliweza kubaini mipaka na ukubwa wake. Parokia hii itahudumia vijiji vipatavyo 11 ambavyo ni kama ifuatavyo: kijiji cha Mboni, kijiji cha Mkomakundi, kijiji cha Okirie, kijiji cha Masia, kijiji cha Mamba, kijiji cha Kotela, kijiji cha Msae, kijiji cha Nganyeni, kijiji cha Kondeni na kijiji cha Likura, kijiji cha Mboleni na kijiji cha Marira na Msae Kinyamvua. Parokia hii itakuwa na mipaka kama ifuatavyo, Mhashamu Baba Askofu pamoja na wote tulioko hapa. Upande wa kaskazini imepakana na msitu wa Kinapa, yaani hifadhi ya Mlima Kilimanjaro, na upande wa mashariki imepakana na parokia teule ya Mwika, na katika mpaka wake ni barabara ya lori. Upande wa kusini mashariki inapakana na parokia ya Rauya kupitia mpaka wake ambao ni barabara ya Onyonya. Upande wa kusini inapakana na parokia ya Samanga na mpaka wake ni barabara ya Kondeni Kirasha. Upande wa magharibi imepakana na parokia ya Samanga na mpaka wake ni barabara ya Masiha Mamba. Upande wa kaskazini mashariki magharibi imepakana na parokia ya Mbahe Harisi na mpaka wake ni barabara ya Masiha Mamba. Mhashamu Baba Askofu, parokia hii itahudumia taasisi zifuatazo kwa uchache wao. Kwanza, kuna idadi ya shule za sekondari, shule ya sekondari Mboni, shule ya sekondari Okirie na shule ya sekondari ya Krimi. Pamoja na hayo, kuna taasisi za shule za msingi zipatazo 13.
Tumejaribu kulifuatilia kwa makini eneo hili na inaonekana ni eneo kubwa kwa upana wake, na katika hizi shule za sekondari pamoja na shule za msingi Wakatoliki ni wachache sana. Kwa hiyo lakini wanapewa huduma kwenye hizo shule, na tunaomba Baba Paroko aendelee kulifuatilia hilo. Tumejaribu kuweka pia mipaka kiramani. Naomba niwakilishe Mhashamu Baba Askofu.
Asante sana naibu wa Baba Askofu kwa kuainisha mipaka ya parokia hii